Lakini katika siku ya tarehe 19 ambayo ni Simba Day, mimi nilikuwa na shauri uongozi wa Simba, wanachama wahamasishane, na pengine siku hiyo waje kwanza wakiwa wamevaa vitambaa vyeusi kuonesha kwamba wako katika majonzi, wako katika msiba wa kuondokewa na mpendwa wao Zakaria Hanspop, ambaye alikuwa ni shujaa, mpambanaji, mpiganaji kweli kweli, ambaye ameifikisha Simba katika wigo wa mafanikio mapana ambao pengine kwa sasa kwa Tanzania hatuwezi kuilinganisha na timu nyingine kwa hatua ambayo imepiga kimafanikio, lakini chagizo mojawapo akiwa ni Zakaria Hanspop. Kwa hiyo ili kuonesha kwamba huyu mtu alifanya jambo kubwa ndani ya klabu ya Simba ni kutafuta namna sahihi ya kumwenzi mwaka hadi mwaka, na hili nina hakika Mungu atawafanikisha katika mambo yaliyo mengi kwa kumkumbuka mtu kama huyu ambaye alikuwa faida kubwa kwa klabu yao.
Masau, umevaa barakoa yenye logo ya Simba. Kuna uhusiano wowote na wewe kuwa mpenzi au mwanachama wa Simba?
Nilikuwa na barakoa yangu hii hapa. Nilivaa hii barakoa. Sasa baada ya kufika hapa, baadhi ya viongozi wa Simba wakaomba kwamba kwa sababu tuko katika shughuli ya Simba, basi nivae hii barakoa ya Simba. Wakanipa hii. Sasa huwezi ukakataa. Mtu amekukarimu, mtu amekukaribisha na amekupa kitu ambacho ni rasmi katika eneo lake, wewe utakataa, ukakataa, itaonekana ni mtovu wa nidhamu, huna heshima, huna adabu. Na mimi siku zote nimekuwa wa kuwaheshimu watu wote, mwenye nidhamu kila sehemu ninapokuwa nimefika.
Lakini wanajiuliza Masau, hapa hapo unakozungumzia umesema barakoa walikupa, lakini wanazungumza wakati unafika inatolewa itifaki kwamba uliambiwa ukae upande ambao watakaa secretariat ya Simba, kwa maana uongozi na wafanyakazi wengine kule mbele.
Huo ni utaratibu tu. Maeneo ya kuketi mtu yeyote anaweza kaketi. Na pengine mimi wakati nakaribishwa pale, ni kiongozi, unajua kiongozi mkubwa kabisa wa Ruvu Shooting.
Wewe umeketi kama nani pale kwenye
Kwa hiyo ni moja ya heshima ambayo nadhani nilipewa kama kiongozi wa Ruvu Shooting. Lakini kwa kujua kabisa kwamba eneo hili pengine sistahiki kuketi, nilikwenda kukaa eneo ambalo wanakaa watu wa kawaida, kwa sababu wanapenda nionekane ni mtu wa kawaida popote pale ninapokuwepo. Yeah.
Ndio, labda watu wakiconnect dot wanaona katika posti zako ilikuwa inaonekana Simba kwenye television, lakini unasema Simba huyu ni mkali, unamsifia sana Simba. Kwa nini umekuwa unasifia sana Simba kuelekea sasa hivi? Na viashiria vingi vinaonyesha kwamba kama unatua Simba hivi.
Sio kwamba nimekuwa nikisifia Simba. Mimi nina kawaida hiyo. Timu yoyote ambayo ina jambo la kitaifa lenye sura ya kimataifa, nimekuwa nikifanya hivyo, kuhamasisha, kuwapa namna ya kufanya kama ni mchezo, ili waweze kupata mafanikio na ushindi, kuwatia moyo. Nimefanya hivyo kwa Yanga, nimefanya hivyo kwa Azam, nimefanya hivyo kwa Biashara, nimefanya hivyo kwa timu zote ambazo zimekuwa zikishiriki katika mashindano ya kimataifa, nikiamini kabisa kwamba ni timu kama timu, lakini inapokuwa inashiriki mashindano ya kimataifa, inapoelekea katika maeneo mengine, wanasema hii ni timu imetoka Tanzania. Kwa hiyo itakapofanya vizuri, watajua kabisa kwamba Tanzania huko kuko vizuri kisoka. Kama jana hapa kulikuwa na timu imetoka Nigeria, na Watanzania wengi jina la kuitamka ile timu Rivers United walikuwa pengine hawajui. Kwa hiyo nasema tu kwamba wa Nigeria hao wako hapa kwetu, wa Nigeria wametuumiza. Kwa hiyo ni jina la nchi unakuta kwamba linatangazika. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mzalendo na ninajijua ni mzalendo wa kweli kweli, nimekuwa nikifanya hivyo kwa kila timu ambayo inashiriki. Na pengine siku za hivi karibuni nimehamasisha siku ya tarehe 19 ambayo ni Simba Day kupitia klipu ndogo tu ambayo nilirekodi, na sikuwa katika mtazamo huo, japo imekuzwa sana. Nilifanya hivyo nikiamini kwamba ni siku ya kitaifa, lakini imebeba sura ya kimataifa. Mataifa mengi yanafuatilia.
Kutokana na namna Simba ilivyojitangaza kisoka, mafanikio ambayo imeyafikia mpaka hapa ilipo kwa sasa, wenzetu katika mataifa mengine wanaifuatilia sana. Kwa hiyo inapofanya jambo kubwa kama hili, nina imani watu huko wanafuatilia. Sasa wafuatilie, alafu wakute wanaowaamini kwamba wako vizuri, uwanja umepwaya pwaya hivi, tukio lenyewe haliko vizuri. Sasa nikaona na mimi niingie kuwasaidia japo kidogo, kuambia jamani, itikeni tarehe 19 mkaujaze ule uwanja ili watu waamini kwamba mko vizuri na mnakubalika kitaifa na kimataifa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.